Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji wa Star TV. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Fadhili Emily kutoka kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba, Fadhaget Nutritional Science, kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba. Ikumbuka wazi, Fadhaget Nutritional Science ni kitengo maalum cha virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na magonjwa hasa yale yaliyosugu. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, ikumbuke wazi Fadhaget Nutritional Science tunapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu hasa yale yaliyosugu. Zaidi ya yote tulizungumza kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kisukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo yanayohusiana na hiyo tunasema pressure, bila kujali pengine ni pressure ya kupanda au pressure ya kushuka. Kwa wale ambao wamekuwa wakisumbuliwa na afya ya uzazi, aidha mama umeambiwa mirija yako ya uzazi imeziba, umeambiwa una uvimbe wa kizazi, aidha pengine umeanza kujikuta unazipata zile tuziitazo dalili za hatari katika mfumo wa via vya uzazi kama nilivyopata kueleza, aidha kujikuta unawashwa katika via vya uzazi, nyakati fulani unakuta unapata kutokwa na uchafu mzito mweupe katika via vya uzazi. Uchafu huo unakuwa ni mweupe mithili ya usaha au mithili ya maziwa ya mgando. Aidha uchafu huo unakuwa ni wa brown ikiambatana na muwasho usio wa kawaida. Jua wazi kwamba pengine inaweza ikawa ni kasoro ya infection au maambukizo katika via vya uzazi. Ikiwa umekuwa ukisumbuliwa na athma, matatizo ya umeng'enyaji wa chakula, aidha kujikuta unakosa choo au kupata choo ngumu kama ya mbuzi, matatizo yanayohusiana na zile tuziitazo dalili za hatari kiafya, kama nilivyopata kuelezea habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, nyakati fulani kujikuta miguu inavimba na pengine unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Amini wazi ni moja ya matatizo ambayo kwa hakika yanatambulika kisayansi, ambayo hakika unastahili kuweza kufika katika vituo vya afya au tufikie moja kati ya vituo vyetu vya huduma Fadhaget Nutritional Science. Tunao utaratibu maalum ambao hakika tutakufanyia uchunguzi kuweza kujua aidha pengine kama magonjwa hayo yameingia katika hiyo tunaita magonjwa ya baridi, yani kama mwili umereceive cold, au pengine magonjwa hayo yamekuja kuingiza joto katika mwili, kwamba pengine mwili umereceive heat, basi hapo tutakuelekeza ni jinsi na namna gani tunavyoweza kukusaidia. Zaidi ya yote, kama utahitaji ushauri, unaweza ukapiga nambari zetu za ushauri, namba za huduma, nambari ambazo ndizo hizo zinapita katika skrini yako, ndizo namba zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Tupigie kwa namba ya 0712 70 51 58, nambari ya 0712 70 51 58 au 0757 93 13 76, nambari ya 0757 93 13 76. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, unaweza ukatupigia kwa namba ya 0757 50 51 58, nambari ya 0757 50 51 58. Hizo ndizo namba zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu Fadhaget Nutritional Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na magonjwa hasa yale yaliyosugu. Basi nikusihi, unaweza ukapiga nambari zetu hizo za ushauri, namba za huduma, nambari ambazo hizo zinapita katika skrini yako ndizo nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu Fadhaget Nutritional Science, kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba.
Ikumbuke wazi virutubisho tiba vinavyotoka Fadhaget Nutritional Science vimekuwa vina kazi kubwa tatu katika mwili wa binadamu, na ndiyo maana tunapata ujasiri au tunapata kueleza wazi kwamba virutubisho tiba hivi vina uwezo kamili wa kupambana na magonjwa hasa yale yaliyosugu. Kikubwa ambacho virutubisho tiba vimekuwa vikifanya katika mwili wa mwanadamu ni kunourish, yani kuirisha vile viungo vikubwa, viungo vya ndani vinavyosaidia katika uwezo wa kuandaa na kutengeneza kiwango cha kinga au cells zinazohusika katika mwili wa mwanadamu. Kama tulivyoweza kuzungumzia habari ya hizo tunaita internal organs, na kama tulisema habari ya figo, tukazungumzia habari ya moyo, tukazungumzia habari ya bandama, tukazungumzia habari ya mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, tukaelezea habari ya mapafu ikiwa ni pamoja na ini. Wakati fulani tulizungumzia kwa wale ambao wamekuwa wakisumbuliwa na malaria sugu. Mama mmoja alipotutembelea Fadhaget akiwa anasumbuliwa na malaria sugu, nilimwelezea jinsi na namna ambavyo tunaweza tukamsaidia ili kuweza kuepukana na tatizo la malaria, na nikaeleza wazi kwamba lazima tuhakikishe kwamba ini iko vizuri, maana tunatambua wazi kuwa ini ndicho kiungo pekee ambacho kimekuwa kikiratibu kiwango cha kutengeneza uwezo wa hiyo tunaita blood plasma, na ndiyo maana tukasema tunafanya utafiti. Tulipofanya utafiti tukagundua kwamba malaria, yani yule Plasmodium, anapoingia mwilini anatafuta chuma cha iron, yani madini ya chuma. Na ikiwa imethibitika kwamba mwili wako, yani ini, lina kiwango kikubwa cha chuma cha iron, malaria huyo hawezi kupata nguvu. Japo pia tulipofanya utafiti tuligundua kwamba chuma cha iron, yani ferrous hydroxide, inapatikana katika vyakula vyenye asili ya rangi, yani chakula chenye rangi ya asili. Kama tulivyoweza kuzungumzia habari ya carrot, tukazungumzia habari ya binzari, tukazungumzia habari ya mboga za majani, ambapo tulieleza wazi kwamba madini ya chuma, vitamin A zimesheheni katika vitu hivyo. Lakini pia katika habari ya sayansi, tunapokuja kuangalia habari ya chuma cha iron, tunakuta wazi kwamba ndicho kinasaidia kurisha na kutengeneza hiyo tunaita damu ya njano, yani blood plasma, ambayo hiyo ndiyo tunaita store, ambayo ina uwezo mkubwa kuweza kusaidia damu nyeupe, yani hizo white blood cells, na damu nyekundu, yani hizo red blood cells, ili kuhakikisha kwamba basi mwili wako unaweza ukahimili kupambana na vyanzo vya magonjwa yasiyokuwa ya lazima. Lakini vivyo hivyo niseme wazi kwa wewe ambaye pengine tayari umereceive, umepata ugonjwa katika mwili wako, ni jinsi na namna gani unaweza ukatatua ugonjwa huo. Tumekuwa pia na taratibu maalum katika vituo vyetu vya huduma kwamba tunakutizama, tunaangalia, je, mwili wako umereceive, yani umepata ugonjwa unaohusiana na joto au umepata ugonjwa unaohusiana na baridi. Maana magonjwa tulikuta yamegawanyika katika mifumo hiyo, kwamba kuna magonjwa ambayo yako kwenye side ya baridi na kuna magonjwa ambayo yako kwenye side ya joto. Na katika dawa au katika hiyo tunayoelezea virutubisho tiba vimegawanyika katika mifumo hiyo hiyo, kwamba kuna virutubisho tiba vya baridi, yani vyenye kuondoa baridi katika mfumo wa mwili, na kuna virutubisho tiba vya joto vyenye kuondoa joto katika mfumo wa mwili. Ndio hapo tunapokuja kuzungumzia reciprocal, yani ubadilifu, kwamba virutubisho vinavyosaidia kuongeza joto mwilini utapatiwa ikiwa una maradhi au magonjwa ya joto, na virutubisho tiba vinavyostahili kuondoa joto mwilini utapatiwa virutubisho vya baridi ili kuondoa joto mwilini. Ndio hapo tulipata kuzungumzia kwa wale ambao wana matatizo ya asthma, yani pumu. Kama tulivyopata kuelezea habari ya ugonjwa wa pumu au matatizo ya asthma, tulisema kwamba ni pale ambapo vifuko vidogo vidogo vinavyohusika na kutengeneza hewa safi ya oxygen, hiyo watu wa sayansi wanaita air sacs, vinakuwa vimereceive hiyo tunaita hydrogen, majimaji yenye kiwango kikubwa cha hydrogen, ambayo yale ikiwa yatakuwa yametengeneza aina yoyote ya infection, basi inatengeneza hiyo wanaita pneumonia, au unaanza kujikuta unapata vichomi katika mbavu, unaanza kujikuta pua zinaziba, unaanza kujikuta kifua kinabana.
Nyakati fulani hata unapoenda katika vipimo, yani vya kupima pressure, basi unaweza ukaambiwa pressure yako iko chini zaidi na mapigo yako ya moyo yako juu. Aidha unakuta hiyo systolic na diastolic basi zinakuwa haziko katika viwango sawa, ambayo yote hiyo tuliweza kueleza wazi kwamba asthma ni mwili unakuwa umereceive baridi, yani cold, ambayo virutubisho tiba kutoka Fadhaget Nutritional Science vinao uwezo mkubwa wa kuratibu na kuondoa tatizo la asthma mpaka kupona kabisa. Ndiyo maana tumekuwa wawazi na kueleza wazi kwamba virutubisho tiba kutoka Fadhaget Nutritional Science vina uwezo wa kupambana na magonjwa au maradhi, hasa yale yaliyosugu. Na ikumbuke tu kwamba si pekee magonjwa yale ambayo yanasababishwa na hali ya mabadiliko ya tabia ya mfumo wa mazingira, isipokuwa ikiwa ni pamoja pia na baadhi ya magonjwa ambayo yanasababishwa na viini hai katika mwili, yani hizo wanaita microorganism, ambapo tulipata kuzungumzia habari ya nutritional factor kama nilivyoeleza wazi kwamba Fadhaget Nutritional Science tumekuwa tukitibu kwa kutumia hiyo tunaita nutritional factor, kwamba ikiwa mwili utakuwa umepokea nutrition ya kutosha, unazalisha kiwango cha jotoridi ambayo ni normal katika mwili wa mwanadamu, ambapo tunasema ni centigrade 37. Lakini ikiwa pengine itahitajika kwamba vyanzo vya maradhi kwako vimesababishwa na viini hai, basi tunaangalia classifications au tabia ya vile viini hai. Sasa tunaanza kutengeneza jinsi na namna ya kuviondoa, kama tulivyofanya utafiti katika hiyo bacterium wanaosababisha hiyo cold, ambayo ndio hiyo tulizungumzia habari ya asthma. Tulikuta kwamba wao ikiwa umefanikiwa kunourish mwili wako na ukapata kiwango cha centigrade 56, basi inaondoa wale bakteria moja kwa moja na wanakuwa wamekufa kwa muda wa dakika 30. Sasa ikiwa kuna uwezekano huo, ndio maana tumekuwa tukijitahidi kuwashauri wale ambao wana matatizo sugu kama wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya asthma, matatizo ya ambayo hiyo tunaita pumu, matatizo ya pressure, matatizo yanayohusiana na afya ya uzazi, yani magonjwa ambayo mara nyingi yamekuwa hayasababishwi na viini hai na yamekuwa wakizungumza wazi kuwa ni sugu. Nikueleze wazi, unaweza ukatutembelea Fadhaget Nutritional Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vyenye uwezo wa kupambana na magonjwa ya namna hiyo. Na pengine ikiwa unapenda kufuatilia masuala ya afya, unatamani kujifunza masuala ya afya kutoka Fadhaget Nutritional Science, ikiwa pengine una simu ya Android au smartphone, basi unaweza ukaingia sehemu ya Google Play Store, andika Fadhaget Health, utaona logo yetu ambayo ni ya rangi ya njano na nyeupe ambayo itaandika Fadhaget Health. Unaweza uka download na utakuta tumefeed vitu vingi vizuri vinavyohusiana katika mfumo wa afya, na unaweza ukajifunza jinsi na namna ya kula na kunywa na jinsi na namna uwezavyo kutumia chakula kama tiba ili kuweza kuhakikisha basi tunaepukana na magonjwa yasiyokuwa ya lazima. Nikusihi na kukushauri waweza kutupigia katika namba zetu za huduma, namba za ushauri, nambari za huduma, nambari ambazo mpaka wakati huu ziko mikononi mwa wahudumu wetu. Tunapatikana kwa namba ya 0712 70 51 58, namba ya 0712 70 51 58 au 0757 93 13 76. Hizo ndizo namba zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu Fadhaget Nutritional Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu.